Good afternoon, Tanzania. You're watching Fabidigo TV Sports News, or your trusted source for accurate, balanced, and breaking news.
Your Fabidigo TV. Usisahau kusubscribe, like, share na kucomment habari za Fabidigo TV.
Okay, mambo vipi, mambo vipi, mambo vipi wadau wetu wa Fabidigo TV, karibuni sana katika studio zetu za Fabidigo TV. Leo tukiwa na kipindi cha kukupa habari za michezo, michezo ambayo inahusika kuhusiana na timu zile ambazo zimewahi kushinda ushindi mkubwa katika hatua ya makundi katika klabu bingwa Afrika miaka ile na miaka ya sasa hivi. Sasa tunataka tukusomee kama ilivyoandikwa na kutumwa na CAF wenyewe, sio sisi, lakini kwenye vyanzo vya habari vya michezo na sisi tumezipata, nasi tunatakiwa tuwaletee nyie ambao mpo popote pale mlipo, mkiwa ofisini, mkiwa sehemu yoyote, ili muweze kuzipata hizi habari lazima uweze kusubscribe, kulike, kucomment na kushare habari za Fabidigo TV. Asante sana, asante sana, asante sana. Tunaendelea. Kuna habari imetokea muda huu na habari hii inahusika na biggest win making in CAF Champion League group stage. Yani ni kwamba timu zile ambazo zimewahi kushinda ushindi mkubwa katika hatua ya makundi Champion League. Champion League Africa maana yake kwamba klabu bingwa Afrika, team klabu bingwa Afrika ambazo leo siku leo klabu bingwa. Okay, kama tulivyokuwa tumetanguliza hapo kusema leo tunataka tuongelee habari hizi ambazo ni habari kuhusiana na timu zilizowahi kushinda ushindi mkubwa katika hatua ya makundi klabu bingwa Afrika. Yes, tukianza na timu ya kwanza kabisa, timu ambayo inaitwa TP Mazembe. Mwaka 2019 TP Mazembe ilifunga Klabu African kipindi cha kina Samatta, ilimfunga Klabu African magoli 8-0, yani magoli 8-0 na magoli fulani alifunga Samatta magoli mawili mwaka 2019. Kumbuka hiyo 2019 Bwana Samatta alifunga magoli mawili katika magoli 8 ambayo ilikuwa TP Mazembe na Klabu Africa, na nakumbuka mwaka huo TP Mazembe walichukua kombe la klabu bingwa Afrika. Okay, timu nyingine ni Simba Football Club. Simba Sport Club, timu ambayo 2023 ilimpiga Horoya ya Guinea. Horoya ya Guinea uwanja wa Mkapa ilipigwa 7-0. Kumbuka huo mwaka ndio mwaka ambao Simba walipigwa na Raja Casablanca katika kundi hilo. Kundi hilo walikuwepo Raja Casablanca, ilikuwepo Simba Football Club, ikawepo Horoya pamoja na Vipers. Lakini Simba wakafuzu kwenda robo finali pamoja na Raja Casablanca. Raja Casablanca nakumbuka ilikuwa na pointi 16 na Simba akawa na pointi, amekusanya pointi kama 10. Simba waliweza kufuzu kwa kumpiga Horoya 7-0, magoli mawili akifunga Chama. Yes, 7-0 mwaka 2023. Mwaka 2001 ASEC Mimosas ilimpiga SR Belouizdad. SR Belouizdad ilipigwa na ASEC Mimosas 2001. Hapo 2001 ilipigwa 7-0, 7-0. Kumbuka hiyo. Mwaka 1998 Raja Casablanca ilimpiga Young African ya Tanzania, ilipigwa yani Raja Casablanca ilimpiga Yanga kwao huko. Raja Casablanca alimpiga Yanga 6-0, 6-0. Timu nyingine 2004 Enyimba Football Club. Enyimba Football Club ilimpiga Nyasa Big Bullet ya Malawi ikapigwa 6-0, hatua ya makundi hiyo tunasema. 2024 Simba Football Club ikampiga Galaxy ya Botswana au Makilikili, walipigwa na Simba Football Club magoli 6-0. Ya 2025 hii Belouizdad walimpiga Stand D Abidjan. Ilipigwa 6-0 na Belouizdad. Kwa hiyo Belouizdad walirudishia kisasi kile walichopigwa na ASEC Mimosas mwaka 2001. Kwa Belouizdad naye alimpiga huyo 6-0. 2000 na ngapi hiyo? Tunaweza kusema 2025 mwaka huu jana sasa. Piramidi mwaka jana 2025 ilimpiga Jaliba 6-0. Kuna 2020, 2003 Ismaily ilimpiga Enyimba 6-1. 2000 kamili African Sport alimpiga Mamelodi Sundowns magoli 6-1. Huo ni ushindi mkubwa ambao umetokea kwenye hatua ya makundi klabu bingwa Afrika. Kama timu yoyote haijatajwa hapo, ina maana kwamba ni magoli 5 chini ya 5. Kwa hiyo ukisema magoli chini ya 5, ina maana kuanzia 6 kwenda juu ndio walizoorodhesha. Mimi nimesoma kama ilivyoandikwa, na kama ilivyoandikwa nasi tunaongeza maneno yetu kwamba hizi timu ambazo ni TP Mazembe ndio ya kwanza, ya pili Simba. Ina maana kwa sababu Simba imeshinda ushindi wote, imeshinda 7 na imeshinda 6. Ilimpiga Galaxy pia ikampiga Horoya 7-0, na miaka ilifuatana 2023 na 2024. TP Mazembe tangu impige Club Africain mpaka sasa hivi alishapotea kisoka Afrika, yani kwamba hata kwenye kufuzu hatua ya makundi mara mwisho mwaka jana, sasa hivi mwaka huu hawapo. Au TP Mazembe walishapotea, tuwaone tena. Raja Casablanca kwenye makundi mwaka huu hawapo, hata klabu bingwa hawakuwepo. ASEC Mimosas kwenye makundi mwaka huu hawapo. Enyimba ndio imepotea muda mrefu, Enyimba ya Nigeria. Hapa tunaiongelea Galaxy pia mwaka huu hawapo. Belouizdad mwaka huu kwenye klabu bingwa hawapo. Belouizdad hapo pia kuna Pyramid wapo. Kuna timu kama Ismailia hawapo mwaka huu. Ismailia hawapo mwaka huu. Pia African Sport hazipo. Timu ambazo zipo kwenye mwaka huu hatua ya makundi kuna Mamelodi Sundowns zilizoandikwa hapa. Kuna Mamelodi Sundowns, kuna Pyramid, kuna Simba Football Club, kuna Yanga Football Club iliyopigwa na Raja Casablanca na timu nyingine, kuna timu Horoya hawapo Horoya yani. Usisahau kusubscribe, kulike na comment katika YouTube channel yako ya Fabidigo TV.
Usisahau kusubscribe, like, share, comment habari za Fabidigo TV.
Good afternoon, Tanzania. You're watching Fabidigo TV Sports News, or your trusted source for accurate, balanced, and breaking news.